Siku ya leo imekuwa siku nzuri kwa watu wa Dodoma, manispaa ya Dodoma, kwa ajili ya tukio hili kubwa. Tunawashukuru sana wenzetu ambao wameona siku muhimu hii na kuweza kutusapoti kuweza kujumuika pamoja siku ya leo. Tunawashukuru sana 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 taasisi zote. Kila tarehe 5 Oktoba kama nilivyosema ni siku ya mwalimu duniani kwa kusherehekea na kuwapongeza walimu wote ulimwenguni kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuondoa ujinga duniani. Ni kumbukumbu ya kupitishwa kwa pendekezo la ILO na UNESCO la mwaka 1966 kuhusu hadhi ya mwalimu, ambayo inaweka vigezo kuhusu haki na majukumu ya walimu na wigo wa maandalizi ya awali, ajira, mazingira na kufundisha na kujifunza. Kauli mbiu ya siku ya leo kama mlivyosikia, mwaka huu 2021 ni walimu kiini cha kuhuisha elimu. Kauli mbiu hii imekuja kufuatia uwepo wa janga la Uviko 19 na jinsi walimu walivyopambana kuihuisha na kuinusuru elimu katika nchi hii. Leo ni siku ambapo kila mmoja katika wilaya yake, kila wilaya wamejipanga ipasavyo kusherehekea kwa njia mbalimbali. Kuna wilaya nyingine wanasherehekea kwa kwenda kupata chanjo, kuna wengine kwa ajili ya usafi wa mazingira, wengine wameamua tu kukaa na kufanya tathmini kwa kazi zao wanazofanya. Lakini kwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, sijui kwa nini leo Morogoro imenikaa sana. Kwa mkoa wa Dodoma, hususan manispaa ya Dodoma, tumeamua kufanya kongamano hili na kupata mafunzo ya mada kadhaa ambazo nimeziona. Tumeona kwamba tutakwenda kuona nafasi ya Chama cha Walimu katika kutetea na kulinda haki na maslahi ya walimu Tanzania, na pia tutajadili kwa pamoja changamoto zinazowakabili walimu na mapendekezo ambayo tutaweza kutoa kuweza kukabiliana na changamoto hizi. Sisi Chama cha Walimu Tanzania, kwanza tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa wanayofanya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaelekea katika kuwa na mazingira mazuri kwa kuboresha miundombinu ya elimu na miundombinu nyingine. Tutoe tu wito kwamba waendelee kutuamini sisi walimu, lakini pia waendelee kufikiria maslahi ya walimu, hasa mishahara yao, ambapo tumeahidiwa kwamba mwaka kesho tutapandishiwa mishahara. Sisi walimu tunatulia, tunasubiri mwaka kesho tuone mama anafanya nini kwa ajili ya walimu. Lakini pia tunashukuru serikali kwa kuweza kupata walimu ajira mpya. Tunasema kwa kidogo tunashukuru, lakini bado tunahitaji walimu. Walimu wana mzigo mkubwa. Kuna shule ambazo zina walimu 4 5. Matokeo yake hayatakuwa mazuri kama walimu ni wachache katika shule. Kwa hiyo tunaomba, pamoja na kwamba wameajiriwa walimu mwaka huu, tunaomba tena watufikirie katika bajeti inayokuja ili walimu waweze kuongezeka katika shule zetu. Maslahi mengine tunategemea sasa serikali itaendelea kuangalia areas kwa ajili ya walimu. Increment ni jambo ambalo ni muhimu kulingana na taratibu na sheria iliyopo. Hebu sasa tufanyie kazi hilo ili walimu wawe katika mazingira mazuri. Naamini kwamba mgeni rasmi ataongea mengi. Mimi niliambiwa tu nitoe salamu kwa chama na niwape tu salamu. Katibu mkuu naye ameelekea sehemu nyingine Bukombe, wana tamasha kama siku ya kama ninyi mlivyo siku ya leo na sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeamua kugawana, kila mmoja Kwenda sehemu ambapo walimu wapo wamekusanyika kwa ajili ya kutia motisha na kujadili mambo yanayohusiana na sisi walimu. Hizo ndio salamu fupi ambazo naweza nikazitoa. Nawatakia kila la heri, tuko pamoja, tutajifunza kwa pamoja na hatimaye kama yale ambayo yanatakiwa tuyapeleke panapohusika tutayapeleka. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mstaafu na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini vile vile na mimi ni historia yangu ni mwalimu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ametuwezesha kuweza kukusanyika hapa kwa ajili ya maadhimisho haya ya siku ya walimu duniani. Kama nilivyotangulia kusema, na mimi kwenye miaka ya 80 huko nilikuwa mwalimu wa sekondari, lakini karia yangu ndio hivyo, nimekuja kuishia kuwa mwanasheria na kustaafu kama jaji wa Mahakama Kuu, na kwa sasa hivi ninaendelea kutumikia taifa katika eneo la Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Nimepewa fursa hii fupi ya kuweza kuzungumza machache kuhusu tume yetu. Kwanza niwashukuru sana walimu ambao kikundi cha walimu kadhaa walikuja katika ofisi zetu kwa ajili ya kuomba tushirikiane katika kuandaa kongamano siku hii ya maadhimisho ya siku ya walimu duniani. Na ninashukuru kwamba tuliwapokea kwa mikono miwili na tulikubali kufanya shughuli hiyo kwa pamoja. Lakini hatukuishia hapo, kwa sababu na sisi tuna wadau wetu wengine wengi tu. Mara nyingi huwa tunashirikiana sana na Azaki pamoja na NGOs. Kwa hiyo tuliwaona wenzetu wa Legal and Human Rights Center pamoja na Haki Maendeleo ambao pia walishiriki katika kufanikisha shughuli hii. Kwa hiyo nawashukuru kwa niaba ya tume. Kwanza napenda niwashukuru sana wadau wetu ambao wamejitolea, wametoa rasilimali zao, fedha kwa ajili ya kutusaidia ili tuweze kufanikisha shughuli hii ya leo. Tukio hili kwa sisi tume kushiriki katika maadhimisho ya walimu ni la mara ya kwanza, lakini sisi tunashukuru kwa sababu na kufurahi kwamba walimu na wenyewe wana maeneo ya shughuli ambazo tunazifanya. Tunazungumzia haki ya elimu ikiwa na maana kwamba haki ya elimu lakini ni pamoja na haki za walimu wenyewe. Sasa sisi kama tume ambao jukumu letu kubwa kabisa ni kutetea na kuhifadhi au kuimarisha haki za binadamu, tuliona kwamba ni vizuri kushiriki katika siku hii ya leo ili angalau tutoe mchango kidogo, ukiacha mchango uliotolewa wa fedha kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii, lakini angalau tuzungumze mawili matatu kuhusu haki za binadamu, lakini vile vile na misingi ya utawala bora. Kwa hiyo katika maadhimisho haya na kongamano hili la leo kutakuwepo na mada ambazo zitatolewa na wawezeshaji kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Sisi tunafurahi na ni jambo jema sana kushirikiana na walimu, na tunafanya hivi pia kama alivyotangulia kusema dada yangu Felista pale kutoka Legal and Human Rights Center kwamba wao wameanzisha clubs kwenye mashule za haki za binadamu, lakini hata tume pia na sisi tumekuwa tukianzisha klabu katika mashule, na kwa siku za karibuni tuliingia ubia na Legal and Human Rights Center kwamba clubs hizi badala ya kila mmoja kuanzisha za kwake, Pengine tukafikiria ingekuwa ni vizuri tukaanzisha klabu kwa pamoja ili kupunguza wahusika wanaohudumia shughuli za clubs katika mashule, na tumekubaliana kimsingi kwenye maandiko, na kwa hiyo clubs zinapofunguliwa maanake tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo najua leo ni siku ya walimu, lakini napenda pia kusema hili kwamba zipo clubs nyingi katika mashule mengi kuhusu masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo katika siku hii ya maadhimisho pia tungependa kutambua hilo na watu wengine pia wafahamu kuhusu jambo hili. Lakini nisitumie muda mwingi sana kuongea sana kwa sababu lengo la maadhimisho haya ni sherehe ya walimu, na walimu najua mna mambo yenu na nyie mmeandaa mada zenu, lakini itoshe tu kusema kwamba sisi Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tuko pamoja nanyi na tunawaombea kila laheri katika maadhimisho haya yawe ya mafanikio sana. Nawashukuru sana.